Muhsin Hendricks, mtu mashuhuri aliyejulikana kama imamu wa kwanza duniani alijitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ameuawa kwa risasi nchini Afrika Kusini. Kiongozi huyo wa dini mwenye umri wa miaka 57 alikuwa anaongoza msikiti mmoja katika jiji la Cape Town uliolenga kuwa mahali salama na kimbilio kwa waumini wa Kiislamu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii. Alipigwa risasi baada ya gari aliyokuwa akisafiria karibu na jiji la kusini la Gqeberha. Washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitoka kwenye gari lingine na kuanza kumiminia risasi nyingi gari hilo, polisi walisema katika taarifa yao. Habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja LGBTQ. Julie Elt, mkurugenzi mtendaji wa shirika la ILGA, ametoa wito kwa mamlaka kufanya uchunguzi wa kina juu ya kile kinachodaiwa kuwa huenda ni uhalifu unaohusisha chuki. Aliwasaidia na kuelekeza watu wengi nchini Afrika Kusini na duniani kote katika safari yao ya kiimani, na maisha yake yalikuwa mfano wa uponyaji unaotokana na mshikamano wa jamii mbalimbali, alisema. Hendricks aliuawa baada ya kuripotiwa kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ingawa hii haijathibitishwa rasmi. Taarifa za tukio hilo zilizofichuliwa kupitia picha za video za CCTV zilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo inaonyesha gari ikisimama na kuziba njia ya gari alilokuwemo Hendricks kabla ya kuanza kushambuliwa. Kwa mujibu wa polisi, imamu huyo alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ.